Watu wa Mungu, nina wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Mimi ni Mwalimu Onesmo wa huduma ya Mbingu Duniani ama Heaven on Earth iliyoko hapa Arusha Njiro. Niko hapa kwa ajili ya tukio la kiungu ambalo litafanyika siku ya tarehe 9 mwezi huu wa 12, tarehe 9 mwezi wa 12, yani Jumatatu. Tunamshukuru Mungu kwa wazo hili la kiungu ambalo amelileta kwetu kupitia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Paul Christian Makonda. Kuombea mkoa ni tukio la kiroho. Kuombea mkoa ni swala la kiroho. Kuombea eneo ambalo unaishi na unafanya kazi ni eneo la kiroho, ni swala la kiroho. Hii ni kwa sababu huwezi ukafanikiwa kwenye eneo ambalo uliombei. Jumatatu hii ya tarehe 9 Disemba, watu wa Arusha na wanambingu duniani tutaitumia hii tarehe 9 kukutana pale Impala, roundabout ya Impala. Tunaanza safari ya kiroho pale kutembea katika mkoa wetu. Tutakuwa tunapewa sasa vituo mbalimbali ambavyo tutakuwa tunaenda kwa ajili ya kutamka, kuweka maazimio ya kiroho, kutoa matamshi, na hii itafanya mkoa wetu kuwa lango la kiroho. Tukumbuke pia kwenye kitabu cha Ufunuo sura ile ya 2 na mstari wa 13, kanisa moja linaambiwa, ninajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Maana yake eneo linaweza likadhibitiwa na uwepo wa kiti cha shetani. Tunajua kiti ni mamlaka, tunajua kiti ni sauti, tunajua kiti ni maamuzi. Sasa kuna watu walikuwa mahali ambako eneo hilo lilikuwa chini ya kiti cha adui. Kwa hiyo safari hii ya kiroho ama tukio hili la kiroho ambalo linafanyika Jumatatu kuanzia saa 3 litalenga kubomoa uwepo wa adui kwenye eneo lolote la Arusha, kiti chochote kinachoamulia familia, kinachoamulia uzao. Na toka hapo tutaona sasa mkoa wetu wa Arusha unazidi kuwa na Mungu kwenye kila eneo, kwenye taaluma, kwenye uzao, kwenye watoto, kwenye wazee, kwenye uchumi, kwenye kilimo, kwenye ufugaji. Kama vile ambavyo mkoa wetu unaanza na herufi A, naamini kabisa safari ya kuombea mkoa wetu itafanya mkoa wetu uwe A, yani uongoze kwenye kila eneo. Tuwe A kwenye elimu, tuwe A kwenye uchumi, tuwe A kwenye mambo ya kiroho, na tutawale kwenye kila eneo, kwa sababu Mungu anapopewa nafasi anachukua nafasi, na Mungu akishachukua nafasi lazima kila kitu kikae sawa sawa. Kwa hiyo yeyote mwenye mwili, Jumatatu hii ya tarehe 9 tuna fursa ya kuja kuufanya mkoa wetu kuwa lango la kiungu, na tunafanya mkoa ama eneo kuwa lango kwa maombi. Kadiri tunavyoombea mkoa wetu ndivyo Mungu anazidi kulifanya eneo kuwa lango lake la vitu vya kiungu kupita na adui kukosa nafasi, na hii itapelekea maendeleo ya kiroho, maendeleo ya kiuchumi, maendeleo ya kiumoja na maendeleo ya kimafanikio kwa ujumla katika kila rika kwenye mkoa wetu wa Arusha. Tunamshukuru Mungu kwa hii fursa. Hii ni fursa tuitumie kisawasawa kwa ajili ya kutamka na kunenea na kuazimia kwamba mkoa wetu wa Arusha utaongoza kwenye kila eneo, eneo la kiroho, eneo la kiuchumi na eneo la kitaaluma na eneo la ulinzi wa kiungu.